Tukitoka Murang'a tuelekee kaunti ya Embu ambapo ujenzi wa soko la kisasa la Runyenjes katika kaunti hiyo ya Embu unaendelea kwa kasi huku mradi huo ukilenga kubadilisha mwonekano wa eneo hilo na kuweka mazingira bora kwa shughuli za kibiashara. Soko hilo lililojengwa kwenye eneo la ekari 1 linatarajiwa kuwatosheleza zaidi ya wafanyabiashara 1,000, kupunguza msongamano wa watu na magari pamoja na kukomesha biashara za bidhaa ya kando ya barabara. Mradi huo unatarajiwa kukamilika Januari mwaka ujao. Pia unalenga kufungua fursa za ajira na kuchochea shughuli za kiuchumi katika eneo hilo. Yvonne Shirisha anaarifu.
Kisasa katika eneo la Runyenjes, kaunti ya Embu, unatarajiwa kutatua dhiki zinazotokana na msongamano na mazingira duni ya kufanyia kazi kwa kuwapa wafanyabiashara takriban 1,000 sehemu bora ya kufanyia kazi. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa Runyenjes Justus Kamau, soko hilo jipya limekomesha biashara za kando ya barabara na kupunguza msongamano wa magari.
Ya kwanza tuko kwa new site ile inajengwa soko mpya yetu, na tuna furaha kwa sababu gavana wetu kushirikiana na serikali kuu watatusaidia hii soko ikimalizika, wafanyikazi wa biashara watakuwa nafasi nzuri ya kufanyia kazi na tutapata na nafasi za kufanyia kazi mzuri, sababu hata watu wengine wanaweza faidika, sababu wakati ule wa mbeleni soko yetu ilikuwa dogo.
Kulingana na mhandisi wa mradi Wilson Kimathi, ujenzi wa soko hilo kwa sasa umefikia asilimia 40 na unatarajiwa kukamilika Januari mwaka 2027.
Tumebakisha around 60% which we are supposed to hand the project to the locality huko ni January 3rd 2027. Around 100 workers wenye wamebenefit na hii project.
Soko hili linatarajiwa kutoa huduma kwa wafanyabiashara kote eneo la Runyenjes na hata pia maeneo jirani. Wafanyabiashara hapa wameeleza matumaini makubwa soko hilo litakapokamilika.
Soko hiyo ingine ilikuwa fupi, ilikuwa kama hii hiyo tulikuwa tunavinyana sana, hata huko tuko tunavinyana sana, lakini tukikunja huku kutakuwa na hewa mzuri na tutakuwa sawa.
Soko la Runyenjes litakapokamilika Januari mwaka ujao linatarajiwa kuwa na hewa mpya kwa wafanyabiashara kwa kubadilisha sura ya mazingira ya kufanyia kazi. Yvonne Shirisha, Runinga.